Marko 9 tuanzie mstari wa 11, 15. Marko 9 kuanzia mstari wa 15. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaka kwa ufupi tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kumsaidia mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza. Unawezaje hata ukampata huduma ya kwanza basi au ukamsaidia mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza? Yes. Unawezaje kumsaidia? Cha kwanza ni kutambua kwamba kuna mateso ambayo tuweke hivi, namba moja, mateso yote kwa ujumla wake yanatoka kwa shetani. Mateso yote chanzo chake ni shetani. Huo msimamo ni muhimu sana kabla hujaanza kumsaidia mtu yeyote. Mateso yote mwanzilishi wake au nyuma yake kuna shetani. Yawe yanaweza kupona hospitali au hayawezi kupona hospitali, imradi yanamsumbua mwanadamu, basi nyuma yake kuna shetani. Sio kawaida, haiwezekani. Kuna shetani. Sasa shetani ana agent au ana vibaraka vya aina mbili vya kutekeleza misheni yake, vya kutekeleza mambo yake. Shetani ana njia mbili, ana vibaraka wa aina mbili wa kutekeleza misheni yake, wa kutekeleza anachokitaka. Wako watu wa aina mbili au wako katika makundi mawili. Kundi la kwanza linaitwa dunia iliyoanguka. Sawa? Dunia iliyoanguka ni kitu ambacho shetani anakitumia katika kuwasumbulia watu. Dunia iliyoanguka. Sawa? Alafu kitu cha pili ni roho zilizoanguka pamoja naye. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Anatumia dunia iliyoanguka, lakini au atatumia roho zilizoanguka pamoja naye siku ile wakati anaanguka. By kuanguka anamaanisha zilizotenda dhambi, sio kuanguka si kutoka wapi. Kwa hiyo anatumia dunia iliyoanguka, anatumia roho zilizoanguka pamoja naye. Kwa maneno mengine, kwa ufupi tu, shetani mtaji wake ni vitu ambavyo alishavinajisi, ndio mtaji wake. Sasa hivyo vitu alivyovinajisi viko vya aina mbili. Ziko zile roho ambayo na yeye mwenyewe yupo, alafu vipo na vitu ambavyo sio roho, ila pia alishavinajisi. Alishavinajisi, kwa hiyo ana uwezo wa kuvitumia kwa sababu alivinajisi, vinafanya kazi upande wake. So dunia iliyoanguka, tunaposema dunia iliyoanguka tunaongelea wadudu, bakteria, nini, si virusi, barabara, nini, hivyo ni hao wadudu hawakutakiwa, hawakuumbwa kuanzia mwanzo kwa lengo la kumzuru mwanadamu, lakini wamenajisika kutokana na kwamba wanaishi katika dunia iliyoanguka. Yaani anguko la Adamu liliwahusisha na wao, kwa sababu wao walikuwa chini ya utawala wa nani? Wa Adamu. Ni kama vile saizi ni nani yule akuruhusiwa kuchezesha mpira juzi kwenye kombe la dunia? Trump alimzuia refari mmoja kwa sababu yule refari alitoka katika nchi ambayo Trump amewafungia kuja Marekani. Yaani ile nchi imefungiwa kuja Marekani.
Na yule ni raia wa ile nchi. Sasa yeye kama yeye hajawahi kuzuliana na Trump kwa lolote, lakini kitendo cha kwamba anatokea katika nchi ambayo Trump na rais wake hawaendani, kwa naye anahesabika naye ameanguka pamoja na rais wake. Kwa Adamu alipoanguka, ambaye alikuwa ni mtawala wa dunia hii, basi na vitu vyote vilivyokuwa chini yake vilianguka pamoja naye. Kwa sababu vilianguka pamoja, vilinajisika pamoja naye, na kwa sababu vimenajisika, kunajisika ni kwamba tuwekeje, ni kama kutakaswa kwa shetani. Yaani shetani kabla hajamtumia mtu anamtakasa. Kumtakasa ni kufanya, ni kumtenga kwa ajili ya kusudi lake. Kwa anamnajisi. Yaani unaposema anamnajisi, maana yake umesimamia ulimwengu wa nuru. Sawa, ukisimama ulimwengu huu kule tunaita najisi, na ukisimama ulimwengu ule huku unaonekana ni najisi. Kwa ili akutoe huku, ili yani wewe uliye huku uweze kufaa kutumika upande ule, anakunajisi. Kitendo cha kukunajisi kule kinaitwa anakutakasa. Sio, umenielewa? Na mtu aliyeko kule ili atumike upande huu, na sisi tuna mnajisi. Ila kitendo cha kumnajisi ili asifae kutumika na nguvu za giza, huku tunaita tunamtakasa. Sio, umenipata? Biblia inasema chakula kimetakaswa kwa maombi. Sawa? Kwa nini kimetakaswa kwa maombi? Maana kinaweza kuwa na vitu vingine ambavyo ni vibaya. Kwa tunavyokiombea chakula kwamba Baba nakushukuru kwa ajili ya chakula hiki, unakitakasa ili kifae kwa mwili wa mtakatifu kama wewe. Kwa sababu huenda aliyekuwa anakiandaa alikiandaa ili kimfae yeye na mizimu yake. Sio, tuko pamoja? Ehe. Kwa shetani naye ana kitu ambacho kinaitwa utakaso. Sikiliza, utaona anapenda sana kufanya hivyo. Kabla hajakitumia kitu anafanyaje? Anakitakasa kwanza, anakiweka wakfu. Sasa kwenye kukiweka wakfu atatumia kafara, atatumia maneno mabaya, atafanya nini, atafanya nini. Kabla hata mtu ajaenda kwa waganga wakubwa, kabla mtu hajaonana na mganga, anapitia utakaso kwanza. Anakutana na wasaidizi wanakuambia labda utakaa pale utakula matunda tu siku 7. Matunda tu. Hautakula vyakula vya kiwandani. Nini? Anataka aingize mapepo kwenye ule mwili. Lakini ule mwili tayari umechukua chukua mavitu vitu. Kwa ule mwili lazima utakaswe. Ukija kwa Mungu na kwenye utaambiwa unataka upako siku 3 za kufunga. Naye kuna vitu havitaki ili akuingize roho wake. Sawa? Ehe, ile kitendo sasa cha kwamba ule muda wa kusubiri unaitwa unatakaswa, unatengwa kwa ajili ya kusudi fulani. So hivi vitu vyote shetani aliviandaa ili viweze kumfaa kwenye huduma yake. Aliviandaje? Alipomwangusha Adamu. Na kimsingi shetani hakumwangusha Adamu. Shetani alimwangusha Hawa. Sawa? Shetani alimwangusha nani? Hawa. Ila Adamu alikubali kuanguka pamoja na nani? Na Hawa. Ambayo ukija katika picha ya Kristo ndio ilitakiwa iwe hivyo kwamba Yesu hakutenda dhambi, ila alikubali dhambi tuliyoitenda sisi. Alishiriki. Tofauti na Yesu na Adamu, Yesu alishiriki tu kwa kupewa juu yake. Adamu alishiriki kwa kula kabisa na yeye. Unaona, ndio maana Biblia inasema wala sio Adamu aliyekula tunda, bali ni Hawa. Sipanza kumchanganya. Sio Adamu aliyekula tunda tena kivipi? Mbona naye alikula? Alikula kwa kuunga mkono kwamba sasa wewe ushaanguka. Nikikuacha huko peke yako. Bora tu wawili wote, Mungu atufikirie anatusaidiaje wote huko. Yaani hiyo tuiache. Lakini inamaanisha tu kwamba ilivyokuwa ni kwamba shetani akisha kumpata sasa Adamu aliyekuwa mtawala wa vitu vyote, alikuwa tayari pia amevipata vitu vyote, kwa hiyo vinaweza vikasubmit kwa shetani. Sawa? Vikawa ni vitu, naongelea vitu kabisa, kochi, ardhi, mito, nini. Ndio maana mito sasa inatumika kumeza watu, watu wanakufa kwa ajali za mito, wanakufia majini. Wakati mwingine hamna jini yote aliyehusika, ila ni maji yaliyoanguka. Sawa? Yanafanya kazi upande wa nani? Wa shetani. Mbu kama mbu Alipewa kumsifu Mungu na kumtukuza, ila tatizo alianguka pamoja na Adamu. Ndio maana sasa anatumika kuleta malaria. Sawa? Panya kama panya hakuwa na tatizo lolote na sisi, ila kwa sababu alianguka akabadilishiwa kusudi. Sawa? Kwa sasa vitu vyote vilivyoanguka vinatumika na shetani katika kutekeleza mpango wake, kwa sababu viko chini yake, anaweza akafanya anachokitaka. Alikabidhiwa siku ya anguko. Baada ya hapo, watendakazi wa aina ya pili ya shetani ni roho walioanguka pamoja naye. Roho hawa ni mapepo, majini na yeye mwenyewe na malaika walioasi. Ni makundi mengi ambayo kibiblia yapo tofauti, japokuwa itakuwa tunataka kucomplicate, tutakuwa tunaenda mbali, lakini kuna malaika, sababu hata mbinguni sio kwamba kuna malaika tu, kuna viumbe vingine hadi majina yao hatujatajiwa, vipo vingi. Sababu Mungu ni mbunifu, sio kwamba ana malaika tu basi, amna, ana vingi vingi vingi, lakini ili tusichoke tunaita wote malaika,
Malaika isitenganishe kitabu kikawa kikubwa.
visituchoshe. Lakini viko vingi. Sasa ukiwa unaona maono unakuta umekutana na vitu vingine, vitu vingine, vitu basi unaamua kusema tu bana, nilikutana na malaika bana. Mambo yasiwe mengi sana. Lakini viko hivyo viumbe ambavyo vinatenda kazi katika roho. Kiasi kwamba malaika kama malaika wangekuwa ni wao tu, malaika hana tabia ya kuingia ndani ya mwanadamu. Kwa lile tunalosema pepo toka toka toka, wale huwa sio malaika. Kwa sababu katika mfano wote wa Biblia hakuna siku malaika aliingia ndani ya nani? Ya mwanadamu. Hamna. Malaika hajaingia ndani ya mwanadamu. Zile ni roho nyingine tu, ila nazo pia zilianguka pamoja na nani?
Na
Na shetani. Kwa wakati shetani anakusanya watu, alikusanya karibu kila idara.
idara
Kila idara alipata wafuasi kadhaa. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia unakuta wana wa Mungu walikuwa wamekusanyika mbele za nani?
za Mungu.
Za Mungu. Sawa? Ukija kwenye Mwanzo 6 utaambiwa wana wa Mungu walilala na binti za wanadamu.
Wanadamu.
Unajiuliza, wana wa Mungu gani waliolala na binti za wanadamu?
Kumbe ni kati ya wale
Kumbe kuna viumbe wanaoitwa wana wa Mungu. Ukiachana na sisi. Sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa DNA kabisa, kwa kuzaliwa na Mungu. Wapo wale wanaitwa wana wa Mungu kwa jina. Sawa? Ni title. Wanaitwa wana wa Mungu. Na wao kuna kasehemu kao ambako kalianguka pamoja na nani? Na shetani. Kwa hiyo viko vingi vingi vingi. Sawa? Sasa lile kundi ambalo linahusu roho. Linahusu roho ni kundi la pili. Kwa kundi la kwanza linahusu vitu navyo huwa vinatumika na shetani, alafu kundi la pili linahusu roho. Sasa ili kundi linalohusu vitu lenyewe kama roho haitahusika, basi linaweza vikatibika au vikasaidika kwa namna ya kawaida. Kwa mfano, malaria sasa inaweza ikapona kwa njia za kawaida kama atakayekuwa amehusika ni mbu na wenzake na bakteria basi. Lakini hatusemi kwamba ndio mapenzi ya Mungu. Bado hawa wamekuwa manipulated, wametumika kutekeleza ajenda ya shetani. Kwa nini wamefanikiwa? Shetani amefanikiwa kwa sababu walianguka siku ile wakati Adamu ameanguka. Kwa shetani anaweza kutumia vitu kabisa akawazuru watu. Malaria ndio ugonjwa sijajua kwa sasa, lakini ulikuwa unaongoza kwa kuua watu wengi zaidi duniani. Malaria hii. Na dawa zipo, mseto, sijui nini, kila dawa, lakini na unaongoza. Umeona? Sio kwamba ni pepo la malaria, ni malaria ambayo watu wanaweza kupewa chandarua, wanaweza kupewa dawa ya mbu na wasife, ila wanakufa kwa sababu ya malaria, kwa sababu ni ajenda ya nani? Ya shetani. Akiwaua hivyo amefanikiwa kuua ile hatima ambayo yule mtu Mungu alimtuma aje nayo wapi? Duniani. Umeona? Kwa ukienda makaburini unakuta tufanye Mungu akafungua macho yako na masikio yako, ukaona pale makaburini, utasikia nyimbo zinaimbwa, nyimbo nzuri sana. Nyimbo nzuri sana zinaimbwa. Zinaimbwa nyimbo, zile nyimbo kwa nini? Yule mtu amekufa kabla hajafanyaje? Hajaziimba. Sawa? Kwa hiyo utasikia makaburi mengine nyimbo zinaimbwa, zinalalamika, yani zinatafuta nafasi ya kutokeza katika dunia zije zimtukuze nani?
Kumtukuza.
Mungu.
Lakini malaria iliwahi ikamuua yule mtoto kabla hajaimba. Sawa? Ehe. Ukienda pale utakuta michoro, michoro mizuri sana, michoro ya maua ya nini. Kumbe huyu aliyekufa hapa amekufa kabla hajachora. Kwa ile michoro inatafuta namna gani ipenyeze, na ndio maana ikitokea sasa watu wanataka kufufuliwa, yani safi sana, kwa sababu ile michoro inasema he, hatimaye hatimaye tumefikiwa. Kwa sababu maono niliwahi kuyaona mbinguni ni kwamba kwanza nilionyesha maono ya kwanza, nilipelekwa sehemu ambapo wanapelekwa watakatifu waliomaliza muda wake, na Mungu alinionyesha yale maono. Nilimwona mtumishi mmoja hivi, kwa sababu kama jana yake juzi yake, kuna jamaa alikuwa ananiambia usimsikize huyo mtumishi ni Freemason, huyo mtumishi mwenyewe shakufa. Nikasema Freemason eh. Basi wakati nawaza, kumbe huyo jamaa Freemason. Freemason, yani wakati vinanichanganya vile, nikaona maono. Nikamkuta wapi? Mbinguni. Najua Yesu alikuwa anataka ku clear ile doubt kwamba achana na huyo. Wewe anakupotosha. Yeye kila mtu Freemason, kila mtu Freemason. Sasa ambaye sio Freemason yeye peke yake duniani. Sija kutanaga na watu wale. Kila mtu, kila mtumishi ni Freemason.
Tena
Kila mtumishi. Sasa kwa aliyepo anakuwa Freemason ni wewe tu. Hiyo nilikuwa na huyo mchungaji wangu mmoja, yani yeye kila mtu ni Freemason, kila mtu ni Freemason.
sasa yeye mwenyewe atajikuta mjue.
Na ana vithibitisho, ana vithibitisho. Cheki hii picha, hii picha hii, unaona hii suruali aliyovaa? Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Unaona hii nembo ya Freemason? Unaona hii? Ila kweli, yani ana vithibitisho, ana vithibitisho, ana vithibitisho. Sasa wote, mbona unamaliza sasa? Ungebakisha kwamba huyu.
Hamna Yesu.
Kwa mfano alikuwa mtuhumu yule jamaa kwa sababu alikufa kifo cha ajali. Tena alikufa alipotoka Tanzania tu. Huyo mtumishi. Alipotoka tu Tanzania, ikawaga ndo mwisho wake. Kufa 2014. Akafa kwa ajali ya ndege. Sasa alikuwa ametoka siku sio nyingi kusema mimi nina maono ya miaka 50 ijayo. Jinsi gani nitafanya kazi kama kujisifia fulani, lakini sikuona kama ni kujisifia, ni kutangaza tu kwa ana mpango gani na Mungu, kwa sababu alikuwa anafundisha uongozi na maono.
Eh, eh,
Nini? Akasema cheki hichi kiburi hiki.
ikamzungumza
Haya, cheki kifo chake. Mtumishi wa Mungu unakufaje kwa ajali ya ndege? Ni kweli haifai kufa kwa ajali ya ndege, lakini tunaishi katika dunia iliyofanyaje?
iliyoharibika.
Iliyoanguka.
Sasa inaonekana ndege ndio ilikuwa imeharibiwa.
Sawa. Yaani ndege inaweza kuwa ndio ilikuwa imenajisika. Sijasema nimehalalisha, ila lazima uache chance kwamba tunaishi katika dunia iliyoanguka.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi ile ndege iombewe, sawa? Ile safari iombewe, kwa sababu siku hiyo kabisa wanasema kabisa aliambiwa kwamba leo kuna hali ya hewa sio nzuri, sio siku nzuri ya kufanyaje, ya kusafiri, lakini naye alikuwa kuna sehemu anafanyaje, anawahi.
Anawahi.
Ndo
Sasa hapo na yeye alipingana tu na sauti.
Sasa wataalamu tu. Of course haikutakiwa upepo umwangushe, lakini upepo na wenyewe ulifanya kazi kwa shetani, kwa sababu upepo nao umenajisika.
Ulianguka.
Yes. Kwa hiyo mimi sikuona hivyo, lakini ndo Mungu akanionyesha hayo maono. Kwa kupitia pale nikawaona watakatifu. Kwamba kumbe kambi hii wanakaa watakatifu walioko mbinguni. Ila yeye ndo nilimtambua na nikajua kwa nini Mungu amenionyesha yeye, nimemtambua kwa sababu ya ile jamaa. Okay? Kwa nikaujua ukanda. Yaani ukiwa unaenda malaika akakuchukua sasa unaenda mbinguni. Unaanza kama ulioshawahi kwenda ule mtaa, unakuwa unajua kwamba huu mtaa una nadhani tuliwaienda na hisi tunaenda huko. Kwa sasa akaja kunichukua siku nyingine. Tukawa tunaenda kule nikashaka tukakatisha. Nikasema, mbona leo kama tukawa tunaenda kwa wafu afu tunaanza kwenda tena huku. Basi tukakatisha tukaenda mtaa mwingine. Ule mtaa sikuingia kwa sababu hata ule wa wafu na wenyewe sikuingia. Niliona tu kama yule. Basi akanipeleka tena mtaa mwingine. Unakuwa tu sijui niwekeje. Ni jirani hivi lakini huwezi kuingia. Yaani huwezi, ila unaona tu hawa hapa. Ila kwamba situvuke tu, upavukiki. Kwa nikaona sasa ule mtaa niliona nao ni mkubwa mkubwa mkubwa, yani sio mtaa kwanza, kama jiji kubwa sana. Alafu lina watoto wengi, wengi walikuwa ni watoto wa vijana vijana, yani kadiri umri unavyozidi kwenda wanapungua. Lakini vingi kwa vitoto vichanga vichanga, vingi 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 vingi, huwezi hata kuvihesabu. Nikamuuliza hawa vipi? Akaniambia hawa wamekufa kabla Ya muda wao. Kaambia sasa kwa nini wanakaa huku hawakai kule kwa jana? Kaambia wamekaa huku wanamsubiri mtu wa imani aombe wafufuke.
Ambaye hayupo sasa, huku watu wako busy,
Wanasubiri mtu wa imani aombe wafufuke.
wako busy
Nikamwambia sasa watakaa huku mpaka lini? Nikamwambia watakaa huku mpaka muda wao wa kuja huku.
wakule,
Yaani muda wake wa kufa ukifika, atahama kutoka huku atakuja huku.
ndo anashuka huko.
Kwa kama ni miaka 80 na amekufa na zero, atakaa hiyo zero mpaka 80. Kwa maneno mengine kuna uwezekano wa kumfufua aliyekufa hata miaka 80 iliyopita. Sasa sijui atafufuka na miaka mingapi. Akafufuka, akaja kumalizia mwaka wake huu mmoja, afu akarudi tena, ila sasa atahamia huku.
Mmoja.
Umeona?
Kwa hiyo anaweza akafufuka akiwa na miaka 27, akaishi for the rest of remaining ndo aka
Aliyobakisha. Yes. Ina maana kwa mfano mtu kama Lazaro alifufuliwa na Yesu, maana yake alienda ng'ambo hii.
Ndio.
Sawa? Akafufuliwa na Yesu akaja akaishi.
Huko.
Kama sasa aliuawa tena sijui na magonjwa mengine, arudi tena kule kule. Kwamba jamani Petro, Yesu mwenyewe ashapaa, Petro nikumbuke sasa. Unaona? Kama alikufa amemaliza muda wake basi akahamia huku. Lakini sinamaanisha kwamba walio huku hawawezi kufufuliwa. Ila huku ni ajenda nyingine. Kumfufua mtu wa huku ni ajenda nyingine.
Sawa.
Ila huku ni ruksa. Kwa sababu hawa wanahitaji hicho kitu. Kwa sababu wamekufa kabla ya nini?
Na wakati
Ya wakati. Kwa nini? Dunia iliyoanguka na roho zilizoanguka pamoja na shetani ndio chanzo cha matatizo.
zina chai.
Okay? Yeah. Lakini taarifa njema ni kwamba sisi tuliokoka tuko juu ya vyote viwili. Tuko juu ya dunia iliyoanguka, tuko juu ya roho zilizoanguka.
Amina.
Sawa? Lakini nataka niseme tu hivyo, chanzo cha mateso sasa lazima ukitambue kwamba ni hivyo viwili, dunia iliyoanguka na roho zilizoanguka. Ndio maana sio wagonjwa wote Yesu alisema pepo toka, sio, kwa sababu wengine wagonjwa wao ulitokana na dunia iliyoanguka.
Sawa sawa.
Kwa mfano yule aliyemkuta pale birikani alimwambia tu jitwike godoro lako uwe. Unataka kuwa mzima? Sina mtu okay. Beba godoro lako nenda. Yule mtu ugonjwa wake ulisababishwa na dunia iliyoanguka.
Dunia iliyoanguka.
Yesu hakushughulika na pepo lolote pale. Lakini alikuja mama mmoja amepindana mgongo, Yesu akamkemea pepo. Umeona? Lakini katika hali ya kawaida unaweza kuhisi ni dunia iliyoanguka. Yesu kwa sababu hii kupindana huku ni pepo limesababisha amepindana. Kwa hiyo huyu sio dunia iliyoanguka, ni roho zilizoanguka. Sawa? Zile roho zilizoanguka ndo zimesababisha ana hali kama hii. Amina. Okay, so nitaka tupate kwanza kwa mtazamo kwamba kwa nini mtu anaweza kuwa anateseka. Ni sababu hizo mbili. Sasa kabla sasa hujamsaidia, kuna kitu ambacho Biblia imewekaga mbele. So kabla na mimi sijaendelea mbali na hii story, kuna kitu ambacho Biblia imekiweka mbele. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 12,
Mstari
ukianzia tu mstari wa kwanza.
unasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu.
Okay, inatosha. Inaendelea hapo. Lakini nilichotaka hapo ukiona ni kwamba ameanza kwa kutaja karama za nini? Za roho. Sawa, afu ukija sura ya 14, sura ya 14 hapo hapo mstari wa kwanza.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana na yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Okay, inatosha. Kwa hiyo mada ya sura ya 12 ni upendo, ni karama. Na mada ya sura ya 14 ni karama. Sawa? Lakini mada ya sura ya 13 ni mada gani? Twende soma.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, Nimekuwa shaba iliyo na upatu
Iliayo.
Nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto.
Niungue moto. So, hapo nilichotaka uone ni kwamba sura ya 12 ni karama za rohoni, sura ya 14 ni karama za rohoni, katikati ni upendo. Sawa? Akiwa na maana kwamba katikati, kuweka kitu katikati ni kama shina la karama za Mungu. Ni nini? Ni upendo. Ni kana kwamba kusema roho yake, au tuweke nini? Yaani central, yani cha muhimu katika karama za Mungu ni nini? Ni upendo. Sawa? Kwa maana kwamba sura ya 12 ameongea karama, lakini akasema kabla sijamaliza na karama kwanza kuna kitu cha muhimu. Akaingiza swala lazima la nini? La upendo, alafu akaendelea tena. Sura ya 12 karama, sura ya 13 upendo, sura ya 14 karama. Sawa? Kwa karama sasa upendo umewekwa katikati ya karama. Ndio maana akasema nimeongelea mambo ya unabii, lakini msije mkautukuza unabii. Ujapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hiyo ameweka upendo katikati ya karama. Sawa? Sura ya 14 nimependa ilivyoanza. Imeanza hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Sawa? Lakini cha kwanza unatakiwa ufuate nini? Upendo. Yaani aim yako, lengo lako liwe ni nini? Ni upendo. Alafu kupitia upendo ndipo utake karama za rohoni. Sawa? Ikiwa lengo lako litakuwa ni kutaka karama za rohoni, alafu ukawa yani upendo usiupe kipaumbele, basi utakachokipata kitakuwa ni kitu kingine. Ngoja ndio tuweke wazi. Tofauti ya shetani na sisi, tofauti ya shetani na sisi ni hiyo, ni upendo basi, hamna nyingine. Kwa sababu hizi zinazoitwa nguvu za shetani kimsingi sio nguvu za shetani. Shetani hana kiwanda cha kutengeneza nguvu. Sawa? Hizi zinazoitwa nguvu za shetani, nguvu za giza, sio nguvu za giza kwa maana giza wanamiliki au kwa maana giza waliziumba zile nguvu. No, zile ni nguvu za Mungu. Sawa? Biblia inamsema shetani sehemu nyingine inasema una hekima kuliko Danieli. Ana nini? Ana hekima. Alafu Mithali ngapi? 2 mstari wa 6 anakuja kutuambia kinywani mwa Mungu hutoka hekima. Kwa bila shaka ile hekima ile inaitwa hekima ya shetani kwa sababu ya mahali inapopatikana, lakini sio hekima ya nani? Ya shetani. Sawa? Kwa hiyo ile nguvu ingeenda kupimwa katika DNA nilionayo mimi na alionayo mtumishi wa Mungu yoyote na alionayo shetani, ni nguvu ile ile. Ingeenda kupimwa katika DNA ingekuja kujulikana ni nguvu ya Mungu. Tofauti kati ya nguvu hii na nguvu ile ni mtumiaji mwenye upendo na mtumiaji asiye na upendo. Basi. Sawa? Ila zote ni nguvu za nani? Za Mungu. Kwa nini zinaitwa nguvu za shetani? Zimekutana na kifaa asiye na upendo. Kwa Paulo akataka kututahadharisha kabla tujaenda mbali sana kwamba msije mkawa kama shetani. Shetani tatizo lake sio karama. Tatizo la shetani ni nini? Upendo. Sawa? Akili anazo, upako anao, hekima anayo, maarifa anayo, kila kitu. Lakini ndio mtu mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Ubaya wake ni nini? Sio vitu alivyonavyo, ni roho alionayo mbaya. Sawa? Kwa hiyo kabla Mungu hajataka tuende mbali na baraka ambazo anatupatia, ana concern yake kwenye Upendo. Kwamba je, ufuate kwanza upendo na kutaka sana karama za rohoni. Sawa? Ninachomaanisha ni kwamba so, unapotaka sasa kumsaidia mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza, kitu cha kwanza inatakiwa upendo kwanza, yani umuonee huruma. Hiyo ndio itakuwa tofauti yako wewe na shetani. La sivyo wewe na shetani tu mtakuwa ni wale wale. Kwa sababu shetani huwezi kumtishia kwa upako, yeye mwenyewe anao. Sawa? Yeye mwenyewe anao na ndio uliosababisha yule mtu awe vile alivyo. Kwa hiyo upendo kwanza, yani weka upendo kwanza kwamba na hawa watu nataka wasaidiwe. Na hiyo element ina miss hiyo. So anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Tofauti ni kwamba shetani amefuata chuki, alafu nyuma yake, yani ameanzisha chuki, alafu nyuma yake akafuatisha karama za rohoni. Sawa? Ila huku unaambiwa ufuate upendo na kutaka sana karama za rohoni. Kwa nini? Kwa sababu huwa nasema siku zote karama za rohoni bila upendo ni uchawi. Yaani ni hatua moja tu wewe ushakuwa mchawi. Ukiwa na karama za rohoni ni hatua moja tu wewe ni mganga wa kienyeji. Sawa, ni hatua moja. Hatua gani? Kukosa upendo. Kishakosa tu upendo. Tofauti ya nabii na mganga ni nini? Ni upendo. Lakini jicho la kiroho ni lile lile. Tofauti, huyu atatumia jicho la kiroho kufunga mtu, huyu atatumia jicho la kiroho kufungua mtu. Sawa? Lakini lote ni jicho la kiroho na yote ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sawa? Shetani hana macho ya kiroho ya kuwapa watu wakawa waganga. Ha? Anawatafuta waliopewa na Mungu macho ya kiroho ya kuwa nabii, anawawahi kabla, anaanza kuwapandikizia chuki kwamba wanadamu ni watu wabaya sana, dunia hii mbaya sana, yaani watu ni wabaya, watu wana roho mbaya, lazima ujue jinsi ya kujitetea, lazima ujue, kwa sababu ameona ana nini, ana karama, kwa anampandikizia nini? Chuki dhidi ya binadamu. Basi hapo ameshapata mganga. Sawa? Na Mungu naye ashakuona una karama, anakupandikizia upendo kwa wanadamu, ashapata nabii tayari. Umeona hicho kitu? Kwa mada kubwa sasa kwenye karama za rohoni huwa ni upendo. Sawa? Ni afadhali ukakutana na mtu ambaye hawezi kukuombea sana lakini ana nia njema, kuliko kukutana na mtu ambaye ana uwezo mkubwa lakini una mashaka na nia yake, kwa sababu unaweza kwenda ufunguliwe ukarudi umefungwa na usijue. Sawa? Kwa hiyo hichi kipengele ni muhimu sana kukikagua, hata sisi ambao tunapenda maombezi. Vizuri sana. Nataka uombewe kule, uombewe kule, uombewe kule, uombewe kule. No problem. Lakini kabla hujaenda mbali sana, vizuri sana ukajua kwamba ile level ya upendo inayopatikana kwa huyu mtu nitakuwa salama? Sawa? Na hasa akianza kukukaribia. Akiwa mbali unakuja tu anakuombea unaondoka, upo salama. Akianza kukukaribia na kukufahamu. Nina mtu mmoja hapa saizi ambaye nafanya huduma naye. Alikuwa kawaida tu. So alikuwa na mtumishi wake, si niweke kiongozi wake. Lakini challenge ya yule ilikuwa ni hapo hapo. Alikuwa anahoji kuhusiana na nini? Na upendo. Sawa? Ni kiasi kwamba japokuwa ni mchungaji wake, imebidi amfiche mafanikio yake. Umeona hicho kitu? Yaani anaona mafanikio yangu niliyofanikiwa, akiyajua huyu mtumishi yatakuwa pabaya. Sawa? Kwa nini anachojaribu kukihoji pale ni upendo. Anyway, so nataka jinsi ya, yani tutengeneze mtazamo fulani hivi kwamba bora uonekane huna uwezo, huna karama sana, huna nini sana, lakini ukawa na nini?
Na upendo. Kitendo cha kwamba tu umekuwa na upendo, umefunga mlango wa shetani kukutumia. Sio, umenielewa? Kinachomfanya huyu awe mganga na huyu awe nabii ni upendo. Kwa kabla shetani hajaweza kumtumia huyu katika kazi zake za uharibifu, lazima apandikize chuki. Ndio anamtakasa hapo. Sawa? Anamtakasa afai kwenye kazi zake. Anampandikizia chuki. Kwa hiyo Mungu aweza kuwa amekupa karama. Sawa? Lakini ili shetani akutumie, hahitaji kusema kuanzia leo nimekusajili kwa Freemason. Atakupandikizia nini? Chuki ya kuchukia watu. Akisha kupandikizia chuki ya kuchukia watu, hapo anaenda kulala kabisa, amemaliza kazi. Hahitaji hata kukupa nguvu, kukupa sijui karama ile ile uliopewa na Mungu utaitumia kuwazuru wale ambao ilikuwa ufanyeje, wasaidie, kwa sababu nyuma yako tayari kuna nini? Kuna chuki. Sawa? Amesha kupandikizia chuki ya kuchukia wanadamu. Ndio maana Paulo anatuambia ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Yaani weka upendo mbele ya karama. By the way, karama ni kitu ulichopewa na nani? Na Mungu. Kinasomeka kama karama. Zipo karama za rohoni kama anavyotaja hapa, ziko za mwilini kabisa, ziko zote. Lakini ili ziweze kutumika kwa kuwafaa watu, inabidi kwanza nyuma yake uanze nini? Upendo. Sasa nilichotaka nikiongea ni kwamba kama hautakuwa mtu mwenye upendo, tayari umefungulia mlango wa kutumika na shetani kwa karama ile ile aliyokupa Mungu. Sawa? Kama hautakuwa mtu mwenye upendo, tayari umefungulia mlango kwa kutumika na shetani kwa pesa zile zile alizopewa na Mungu. Yaani shetani hahitaji kukupa pesa zingine, anahitaji kuharibu roho yako. Basi. Akishaharibu roho yako ukawa una chuki na watu, hizo pesa alizokupa Mungu usaidie yatima, unaweza kunyanyasia yatima. Sababu tukubali wazi kwamba tajiri ana uwezo mkubwa wa kufanya manyanyaso kuliko maskini. Utamnyanyasa nani wewe mwenyewe unahitaji chakula? Sawa? Ehe. Kwa hiyo kitu muhimu ni kuangalia nawezeje nikafunga mlango wa chuki mimi. Sawa? Nawezaje nikaufunga mlango wa chuki mimi ili kile kitu ambacho Mungu amenipa nisije nikajikuta nilishaga kuaga mtumishi wa shetani siku nyingi. Sawa? Nawezaje nikafunga mlango wa chuki kwangu mimi? Kwa sababu gani nasema hivyo? Tutakapoendelea mbele utakuja kukuta kwamba kumbe basi utakapotaka kuanza kuwasaidia watu pia kuna gharama. Sasa zile gharama itakuwa ngumu kwako kuzilipa kama kuna chuki, kwa sababu chuki, tuliosoma hesabu tunafahamu mstari wa namba. Mstari wa namba unasema hivi, kama kuna 10 basi kuna hasi 10. Sawa? Kuna hasi 10, alafu kuna 10 ambayo ni chanya. Upande huu wa chanya tuite kwamba ndio upendo. Upande huu wa hasi ni nini? Ni chuki. Sawa? Sasa ukitokea kwenye zero, nimemkuta mtu hapa, nataka nimfanyie msaada, nataka nimuombee, nataka nimsaidie atoke kwenye shida yake. Maana nataka niende kwenye chanya. Maana itanigharimu, pengine huyu anahitaji upendo namba 3, na mwingine anahitaji upendo namba 4, mwingine namba 10, kulingana na ukubwa wa matatizo alionayo na uwezo nilionao mimi mpaka hapo. Sawa? Sasa nikiwa nina chuki, maana yake mimi sianzii zero, naanzia kwenye hasi. Sasa tufanye nina hasi 4, nina chuki 4 na watu. Sawa? Alafu huyu ili niweze kumsaidia nahitaji upendo namba 4. Sawa? Maana yake nitatakiwa kwanza, yani lile deni nilionalo pale linasoma ni namba 8. Sio hapo mnanielewa? Ngoja nitafute lugha nyingine. Ehe, niweke hivi. Kwa mfano ninadaiwa songesha. Nadaiwa 10,000. Nadaiwa 10,000, alafu ndugu yangu ninayetakiwa kumsaidia, natakiwa nimsaidie 10,000 tu. Ila yuko mbali. Sawa? Yuko mbali. Ili niweze kumsaidia inanigharimu mimi nitoe 10,000 yangu Ili niweze kumsaidia. Kwa anahitaji upendo wa 10,000. Sawa? Lakini mimi tayari nina chuki ya 10,000 kwenye simu yangu, deni la songesha la 10,000. Kwa nitatakiwa niweke shilingi ngapi? Angalau 20,000. Ndio nitaweza kufanyaje? Kumsaidia mtu mwenye uhitaji wa 10,000. Umeelewa? Kwa nini vile shetani alikuwa anaweka ugumu wa mimi kumsaidia mtu? Ndio maana akanipandikizia chuki. Mpaka uje upambane na chuki yote hii, uje uimalize, uje umsaidie huyu mtu. Sio leo wala sio kesho. Umenipata? Kwa nini uanze kujifunza upendo? Kwa sababu utakapotaka kuanza kusaidia watu, upendo una gharama. Wenyewe kama wenyewe tu una gharama. Sasa kama una chuki, itabidi kwanza utumie ile gharama kuiziba kwanza chuki yako kwanza, upambane kwanza na kile kiburi chako mwenyewe kwanza, ukivunje, ndipo utoke sasa uweze kumsaidia na huyu. Au neno la Mungu linasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Inaweza kaendana kwamba nikitaka kumpenda jirani yangu nitadaiwa kiasi fulani cha upendo upande wangu kwanza. Anyway, ngoja nirahisishe hivi kwa ufupi tu kwamba hapa amekuja mtu sasa ana mapepo sasa. Ana mapepo. Sawa? Wakati huyu mtu ana mapepo, nahitaji kumsaidia kwa kutumia karama ya Mungu. Tukija kwenye mfano tuliosoma, hawa jamaa walitumia karama ya Mungu na hawakuweza kufanyaje? Kumsaidia yule. Lakini utagundua nyuma ya hawa watu kulikuwa na upendo. Kwa sababu baadaye walimfuata Yesu faraghani. Wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Sawa? Kwa maneno mengine ni kwamba hatutaki siku nyingine tena hii kitu tena ikajirudia, yani mpaka wewe uje kurudi, yule mtu angekuwa ameshapona. Umenielewa? Nini kiliwasukuma kufuatilia? Ni ule upendo. Kwa hiyo upendo sio nguvu, upendo sio karama, lakini upendo ni mazingira mazuri ya karama ya Mungu kufanya kazi. Kwa hawakuwa na ile karama au hawakuwa na ule upako wa kumsaidia yule mtu, lakini angalau walikuwa na ile nia ya kumsaidia yule mtu, na ndio iliyowapush kutafuta jibu na siku nyingine wafanyeje. Sasa ukija kwenye jibu la Yesu sasa akawaingiza kwamba hivi vitu mnalipia. Umenielewa? Akawaambia namna hii haiwezekani. Yaani nyinyi mmekuja huku bila kulipia. Itabidi mlipie. Mlipie nini? Kufunga na kuomba. Hamfungi na kuomba ili mpate na magari, hamfungi na kuomba ili mpate, mnafunga na kuomba ili mpate kumsaidia yule mtu. Umenipata? Yaani utalipa wewe gharama ili uweze kumsaidia yule mtu. Sawa? Lakini kwa nini hii gharama haikuwashtua? Kwa sababu tayari walikuwa na nini? Na upendo. Sawa? Kwa sababu walikuwa na upendo, kile kitendo cha kwamba yule jamaa kufunguliwa kiliwaumiza moyo. Lakini light wangelikuwa hawana upendo, hata kumfuata kwamba njoo tukuombee, kwamba kuna mtu hapa nimekuja, bwana, hayo mambo ya Yesu hayo sio mambo yetu sisi. Subiri Yesu mwenyewe akija. Lakini hiyo hawakuweza kusubiri kwamba mpaka Yesu aje, mtu anateseka hapa, hatutakubali. Toka, toka na wewe, toka, toka na wewe, toka, toka na wewe, likagoma. Lakini bado ule upendo unawahukumu kwamba no, hii kesi hatuwezi kufanyaje? Kuiacha. Na Mungu kwa sababu ameona ule upendo akawafungulia mlango namba 2 kwamba okay, siku nyingine sasa hivi vitu ili muweze kuvitatua, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sawa? Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kusaidia watu kuna gharama itabidi uilipe. Sasa utailipaje hiyo gharama ikiwa haukuwa na upendo kwanza uliotangulia? Sawa? Kwa sababu upendo ndio utasababisha hata ile gharama utakayotakiwa kuilipia usiione kama ni kitu. Sawa? Nilikuwa siku moja kule mlimani, kukawa na watu wanajadili mjadala. Mjadala ulikuwa ni kwamba watu wakija kuombewa walipishwe au wasilipishwe. Ndio ilikuwa mjadala pale. Watumishi mlimani huko wanajadili. Basi mmoja akasema no, upako jamani tunautafuta kwa gharama kubwa. Cheki tuko huku, tunalala na machatu, tunapigwa na baridi hii nini, hawa wakija lazima walipie. Kumuona mtumishi 200,000.
Okay.
Si hapo lakini
Eh, okay.
yaani wenyewe ndio wenyewe bado hapo.
Sawa. So mimi nikasema mimi sipingani na hilo, lakini nikawapa mfano kwamba mimi nilienda vijijini huko, wale watu vifungo walivyofungwa navyo, maagano walionayo, mtu wa kawaida anayekula na kulala hawezi kuwasaidia, hata kama ana upendo, ana nia kabisa ya kuwasaidia, bado akienda kumuuliza Yesu, Yesu atamwambia namna hii mwanangu, hautaweza haya, hautaweza kuwasaidia hawa watu isipokuwa funga na kuomba. Nikamwambia sasa unafanyaje na watu ambao ili uweze kuwasaidia, Roho wa Mungu atakushuhudia kabisa kwamba jitenge, nenda mlimani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini utakapokuja kumsaidia yule mtu yenyewe maana nikamwambia hawana kitu cha kukupa, yani hawana sadaka zenyewe 200, 500, 200. Watu wazima kabisa wanakuja kanisani sadaka 200. Nguo zenyewe walizovaa t-shirt za CCM, kuonesha kwamba hata t-shirt tu za kuja nazo kanisani changamoto. Ukiona mtu anakuja kanisani na t-shirt ya CCM, yani hapo ndo mtoko wake wa juma ngapi? Wa Jumapili. Unajua hali ni mbaya, lakini ndo anakuja wapi? Kanisani. Usinategemea sadaka anatoa 1000 kivipi? Anatoa 200. Unafikiri watoto wake wanatoa? Hawatoi. Lakini kifungo alichofungwa, zindiko alilozindikwa na baba yake si na nani,
Tafikiri la
Mungu wangu, hatoboi bila maombi mazito. Sasa unafanyaje? Yeye akaniambia hivi, mbona wakienda hospitali wanalipa? Sawa? Hao kwa mtumishi wanasema hatuna cha kutoa, wanatoa 200. Lakini hospitali wakiambiwa 500,000, laki ngapi? Wanatoa.
Sasa hao kwa mfano wa hapa unaoongelea wanaovaa t-shirt za CCM, hiyo hata wakiumwa wanaenda
Ndio nikamwambia sasa mimi si nimekaa kule. Ikifika huo muda wa kwenda hospitali, wanakusanyana ukoo mzima kuchangiana hela ya kumpeleka mgonjwa huyu hospitali.
mmoja.
Sasa unafikiri wanaweza kukusanyana ukoo mzima kuchangiana sadaka ya kwamba mtoto wetu aende kanisani leo? Hamna. Kwa namna pekee ya yule mtoto kuweza kusaidiwa ni nini? Ni upendo basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo upendo sasa kinaweza kikawa kikwazo cha watu kufunguliwa. Yaani mtu anaweza asifunguliwe sio kwa sababu hakuna watu wa kumfungua, ila kwa sababu wale watu hawajaiva katika upendo.
Hawana upendo.
Umeona? Yes. Kwa hiyo upendo sasa unatakiwa uwe utangulie. Mimi naamini hata wewe Mungu amekupa karama fulani fulani ambazo kuna watu wanaweza kuwasaidia hivyo hivyo ulivyo. Lakini challenge, upendo wako umefikia hiyo level ambayo inakusukuma wewe uweze kulipa hiyo gharama. Umefikisha kiwango hicho cha upendo kweli kwamba unaweza ukalipa gharama hiyo ya kumsaidia mtu wa hivi? Ndio maana inakuwa changamoto. Amina. Nilikuwa naongelea hapa kwamba wafu walioko mbinguni wanahitaji mtu mwenye imani. Okay? Swala ni kwamba pale ili uweze kufikia hapo kuna gharama ya kuilipa. Sio lazima ikawa kufunga na kuomba tu. Kuna gharama nyingine pia. Sasa ile gharama ya kuilipa, kwa nini niilipe? Itabidi kwanza uwe umeua ubinafsi, kwa sababu ghafla nitakuja kujua kwamba mtu mwenyewe hata nikishamwombea akafunguliwa, akitoa sana ametoa 500. Sasa au asitoe akaishia kusema Mungu akubariki baba. Injili za vijijini bana zinachekesha sana. Ila uchawi, yani shetani bana ana maonezi sana. Haina maana kwamba eti maskini wanafungwa kidogo, matajiri wanafungwa sana. Hakuna hiyo. Yaani wao umaskini wanao na maagano yaliyowafunga au ndo umaskini wenyewe ni mazito. Kwa sababu gani unakuta kwa mfano kule nilikokuwa, wengi wa wale watu maagano yale sio wao walioingia, ni mazindiko ambayo babu zao walikuwa wamezindika nyumba, walikuwa wamezindika mashamba, walikuwa wamezindika nini. Sasa vile vitu vina expire. Yaani vina muda wake wa kufanyaje? Wa ku expire. Ikifika ule muda inabidi lile agano lilishwe tena damu. Na ile damu huwa inakuwa. Kama mwanzoni nilisema mbuzi, nitasema ng'ombe, nitasema baadaye inaanza kula watu. Kwa hiyo inafika muda sasa linaanza kula watu, labda kila baada ya miaka 3 linakula mtu, kila baada ya miaka 3 linakula mtu. Ghafla sasa ndo limemfikia huyu hapa. Kwanza mpaka uje upate huo ufunuo kwamba hapa pana agano, kwa sababu yeye akikwambia bado sio jibu. Yaani anatakiwa hizo taarifa upewe na Mungu. Ndio zinaleta maana. Yeye akikwambia huenda hata sio hicho kinachomsumbua sasa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kukwambia bado sio jibu la mwisho. Okay, sasa kile kipimo cha kufikia pale na kuweza kuwasaidia watu wale, kwa sehemu fulani lazima umelipa gharama. Au kama sio umelipa, basi uchukue ile taarifa uende nayo mbele za Mungu kwa utulivu, hata wa siku 3, hata wa wiki nzima, kwamba kwa nini huyu namuombea kila siku na afunguliwi? E Mungu, ana shida gani? Sawa? Utakaa siku ya kwanza Mungu yuko kimya. Utakaa siku ya pili Mungu yuko kimya. Wewe hapo umefunga na kuomba, yeye anakula. Sawa? Yeye anaangalia movie, anaangalia kombe la dunia. Ila wewe umekaa mbele za Bwana. Kwa nini yeye afanyeje?
Afunguliwe.
Afunguliwi? Siku ya pili, siku ya tatu. Labda Mungu anakuja kujibu siku ya 4. Sawa? Siku ya 4 ndio unamuita kwamba Mungu kasema 1 2 3, kwa hiyo ni vitu 1 2 3 utafunguliwa. Kweli anafanyeje? Anafunguliwa. Sawa? Akishafunguliwa ile shukrani yake sasa hana zaidi ya kusema tu Mungu akubariki baba, kwa kweli tunashukuru Mungu alikuleta kwa ajili yetu. Amemaliza. Hiyo gharama hiyo itasukumwa sasa na nini?
Upendo.
Na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakutana na watu kama hao, tutakutana nao ambao watauhitaji msaada wetu. Lakini kama tutakuwa hatujaweka upendo mbele, tutashindwa kuwasaidia. Lakini kwa nini sasa uweke upendo mbele? Kwa sababu ni gharama. Kwa nini niingie gharama hizo? Kitu ambacho mimi nataka nikukumbushe ni kwamba hata wewe kuwa hapo, kuna wengine wamelipa gharama.
Wamelipa gharama. Amina.
Licha tu ya Yesu kufa msalabani, kuna wengine walilipa gharama mpaka wewe ukawepo hapo ulivyo ulivyo hivyo. Sawa? Mimi nakumbuka niliokoka kwenye mkutano ambao alikuwa anahubiri Moses Magembe. Huyo Magembe huyu huyu. Sasa kabla Magembe hajaja, alikuwepo mtumishi mwingine aliyekuwa anahubiri. Yule mtumishi somo lake alikuwa anahubiri anasema Yesu ni Mungu. Sawa? Alihubiri kama siku 3. Kwa sababu leo ulikuwa mkutano alioandaliwa Magembe, lakini Magembe kama vile alipata dharura. Kwa hiyo akaja huyo afanye kama utangulizi. Kwa hivyo hubiri siku 3, baadaye akaja Magembe mwenye, kama vile waliongea sio wakuongea, Magembe naye akaendeleza somo lake likawa Yesu ni Mungu. Lakini Magembe alihubiri siku hii moja na nilipita mbele mwenyewe kwenda kuokoka. Sitaki kusema ilikuweje, lakini ninahisi kuna gharama aliyokuwa ameilipa Magembe ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu ukiniuliza Magembe point aliyokuja nayo sana ambayo ilikushawishi kuliko yule mwingine sina. Lakini lazima kulikuwa na nguvu fulani ambayo alikuja nayo huyu mzee kuliko yule mwingine. Kwa maneno mengine, shimo nililokuwa nalo mimi, nililokuwa nimetumbukia mimi, lilihitaji mtu aliyelipa gharama kubwa ndo aweze kufanyaje?
Amina.
Kunitoa mimi.
Sawa.
Huyu mzee gharama aliyokuwa ameilipa ilikuwa inawatosha watu walio kwenye vishimo vidogo vidogo.
Yule wa kwanza.
Yule wa kwanza, kwa sababu walihubiri wote ujumbe mmoja. Kwa nini huyu wote sikuwaelewa kwanza? Ila huyu nilipita kuokoka, huyu ni sikupita kuokoka. Na ninyi wote wawili sijafanyaje? Kwa haikuishia tu kwenye maneno, mpangilio wa maneno, kwa sababu wote wawili nyinyi sijawaelewa. Ila huyu kuna nguvu imetoka ya kunitoa kwenye shimo ukilinganisha na huyu. Sawa? Sasa Magembe mimi nimempa nini mpaka leo? Sijaimpa hata 100.
Hata kuongea naye wawili
Sijawahi hata kumwambia baba asante.
hapo ndio mtembelee.
Hata katije nimtembelee siku za mbele.
Pale nimemuona yuko vizuri sana.
Amenyoka, amenyoka.
Atafurahi.
Okay. Kwa hiyo sasa ukiangalia ni kwamba kuna gharama aliyoilipa na hakuilipa kwamba mimi nitampa chochote, kwa sababu ndio hata sikumpa chochote. Sawa? Lakini ili aweze kunitoa mtu kama mimi kwa shimo nililokuwepo, ilihitaji awe tayari kulipa gharama. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba sisi kuwepo hapa kuna watu wengine waliolipa gharama. Sasa alilipa gharama ya pesa zake na pesa zao, kwa sababu walichanga mkutano bila shaka.
Bila shaka zile hela wangeweza kununulia suti, wangeweza kula na familia zao wakapendeza, lakini wakazitoa.
Watu wakaenda kuhubiri Injili.
Sawa, kwamba no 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 no. Haya, walilipa gharama labda za kufunga na kuomba. Sawa, ule muda wangeweza kulala, lakini waliamka. Wangeweza kula, lakini wakaacha. Sijajua kama walienda na milimani, wakaacha kulala na wake zao, wakaenda kulala na machato. You see? Kwa kipimo hicho ndio kilikuwa kinatosha kunitoa mtu kama mimi kwenye shimo nililokuwa nimetumbukia. Ilibidi walipe gharama. Sawa? Ndio maana niko hapa naendelea na dunda, lakini kuna watu sina hata namba zao, wala na wao namba zangu hawana, wala hawajui kwamba nipo, lakini ndio gharama walipa.
Wala hawajui.
Siku ambayo Yesu ataanza kuwalipa mshahara, watashangaga nyingine wanalipwa kwa ajili yangu. Kivipi? Ambia ile kazi yako ndio hii hapa, na huyu naye anasoma kwenye akaunti yako.
Amina.
Amina. So kama wengine waliweza kulipa gharama kwa ajili yetu sisi, kwa nini liwe neno gumu sisi kulipa gharama kwa ajili ya wengine? Sawa? Kwa nini liwe neno gumu? Kwa sababu na nilisikia historia ya hata mzungu wa kwanza kuleta Pentecost. Haikuwa kitu rahisi kwake. Alipokuwa analeta Pentecost, alikuja alifikia kule Mbeya kwetu kule. Alipofika sasa ilikuwa ni kipindi cha ukoloni. Alafu yeye ni mzungu. Kwa alipokuja alipoanza kuhubiri Injili, wakaipokea Injili yake kwa mara ya kwanza wa Afrika. Lakini baadaye wakamkataa, wakasema hatukutaki. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akimaliza mahubiri anaenda kukaa na wazungu, anawaacha hawa watumwa. Kwa muda wa mateso serikali ya kizungu inaendelea kuwatesa hawa bila kujali wameokoka au hawajaokoka. Alafu yeye anaenda kula bata na wazungu. Baadaye wakamwambia, wewe na wenzio ni wale wale, hatukutaki. Sawa? Baadaye akaona mambo yasiwe mengi, akawaacha wazungu, akajiunga na watumwa. Akaacha kula chakula cha kizungu, akajiunga na watumwa, akawa anateswa pamoja na hao. Sasa kwake ile ilikuwa ni gharama kubwa sana, kwa sababu na wao wanazidi kuminya masharti ili huyu mweupe akimbie kwa weusi aje kwa wazungu wenzie, na wazungu naye kagoma. Umeona? Zote zile ni gharama walizozilipa. Yaani licha ya kwamba umetoka Ulaya, umeacha familia yako, umeacha kila kitu, umekuja huku. Alivyokuja huku pia akatakiwa ajiunge na watumwa. Sawa? Ndio hii Pentecost unayoiona watu wanajazwa roho. Ililipiwa, yule jamaa alilipa gharama ya kuishi kama mtumwa, japokuwa alikuwa na sponsor yote ya serikali, ila aliikataa. Sawa?
Amina.
Litakuwaje neno gumu wewe kuacha vitu vyako kwa ajili ya watu wengine? Ikiwa wewe huyo mzungu unamjua hata jina, unajua familia yake ukaishukuru? Hatumjui Mungu wangu. Labda tuje tuwe nikasome historia kule nani kule Igale, tuje tulikute na jina lake. Lakini alishakufa. Umeona? Hayupo hai mpaka leo. Ila alilipa gharama ambayo hiyo gharama inahusiana na sisi kuwepo hivi tulivyo leo. Kwa hiyo lisiwe neno gumu sasa kwako kulipa gharama kwa ajili ya wengine.
Amina.
Amina. Kwa ajili ya wengine ambao watakuwa wanasumbuka na mapepo na mashetani.
Amen.
Amina. So nachokisema ni kwamba utakapokutana na mtu anasumbuliwa na mapepo na magonjwa na nini, kabla hujaenda mbali sana, lazima ujue kwamba itabidi uwe na upendo kwanza. Sawa? Ni upendo wako ndio utakusukuma. Lakini upendo utakugharimu.
Sawa sawa.
Sawa? Upendo utakugharimu muda, upendo utakugharimu pesa, upendo utakugharimu hata hivi tunavyoongelea, inaweza kukugharimu hata ufunge na kuomba. Sawa? Lakini itakugharimu. Nini kitafanya kwako iwe rahisi kulipa hizo gharama? Kwa sababu tayari upendo upo. Nini kitafanya iwe ngumu kulipa hizo gharama? Kwa sababu upendo haupo. Sasa wakati upendo haupo, nini hatari yake? Hatari yake ni kwamba umejitoa kuwa chombo cha shetani. Sawa? Kwa sababu uwezo ule upo. Sawa? Ila ule uwezo ulikuwa unasubiri either upendo ili utumike upande wa Mungu au Chuki ili utumike upendo wa nani? Wa shetani. Ila uwezo upo. So inategemea nita yield, nitaitikia upendo wa Mungu au nitaitikia chuki. Kwa sababu tukubali wazi pia kwamba hata upande wa chuki una gharama vile vile. Inabidi chuki yako iwe kubwa, yaani ukitaka kumharibia mtu maisha yake, afu kachuki kako ni kadogo, utaahirisha. Kwa sababu utaambiwa uamke saa 8 za usiku, uje na mayai 9, uvue nguo zote. Sasa nikipakamatwa, wewe nikipatikana, kumbe umchukii ndugu yako. Basi kama umeahirisha acha. Lakini kama lichuki ni likubwa, sasa hayo tu, hayo rahisi tu. Ina maana chuki yako ni kubwa, ndio maana utakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kulipa gharama. Kokote kote kuna gharama. Ila utachagua ulipe gharama ya upendo au ulipe gharama ya chuki, si ndio? Lakini kote kuna gharama. Na chuki inaenda mbali zaidi kwa sababu chuki hautailipa tu ile unayotaka wewe na ulioambiwa. Kuna gharama nyingine ambayo huwa inaendelea behind the scene. Kwa sababu mwili wa mwanadamu na mifumo yake yote haikuumbiwa chuki. Kwa hiyo mara mtu anapoweka chuki moyoni mwake dhidi ya watu, dhidi ya mtu fulani, mwili wake unaanza kutengeneza sumu ya kupambana na ile chuki. Sawa? Sasa kama ile chuki utashindwa kuiondoa, basi ile sumu inaanza kuzuru mwili wenyewe. Ndio hizo pressure, si vinini vinini, sawa? Vinatokana na chuki, kwa sababu mfumo wa mwili utashindwa kukaa sawa. Yaani kuna uhusiano mkubwa kati ya mfumo wa mawazo na namna mwili unavyofanya kazi. Ndio maana hapa kuna wazo ukiingiziwa, pap, mwili unaanza, moyo unaanza unaongeza kwenda kasi. Sawa. Sasa vipi kila muda tukawa tunakutupia hizo message za hivi? Sisi tumeshawasili moyo wako. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa chuki na yenyewe wakati unaendelea kuitunza sio rafiki mzuri. Sio? Atakulipisha faini zingine pia. Hatia atakulipisha faini nyingine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kwa sasa ningetaka tufikie hapo kwanza. Nadhani kama tutapata nafasi tutaendelea baadaye, lakini ushike kitu kimoja kwamba ili niweze kusaidia watu lazima niwe na upendo, na upendo una gharama. Kwa nini nilipe gharama? Kwa sababu kuna wengine ambao walilipa gharama ili mimi nikawa hapa. Walilipa gharama ya pesa, walilipa gharama ya muda, walilipa gharama ya kufunga na kuomba. Ndio maana mimi niko hapa na niko salama. Sio neno kubwa sasa mimi nikalipa gharama ya pesa, nikalipa gharama ya muda, na hata ikibidi kufunga na kuomba ili wengine wawe salama. Amina. Amina, mimi nitafikia hapo, labda kama mna swali lolote, changamoto, maoni, umeelewa nini?
Umeelewa sana.